Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Na mtu mzima ambaye unajua kabisa kwamba hatakuja kukuoa, basi wewe ni malaya.
Kweli.
Yeah.
Na ni wengi pia wako hivyo.
Ah, wadada wengi wa mjini jamani. Yeah, wadada wengi wa mjini.
Huo ndo unafuu wao.
Yeah. Na kwanza siku hizi wadada ni wavivu unajua eh.
Na
Watu wadada wakaka wavivu siku hizi nakwambia, wakaka wenyewe wanadanga yani kuliko hata wanawake.
Wanaodangia mashangazi.
Wadangia mashangazi wapi wakikuwa hapa hapa nje yenyewe kuna wakaka ambao I don't know, labda sijui wanaona kwa sababu nina saluni inawezekana nikawa na hela. Yani kuna hela wanakufuata, unajua kabisa target yao, wanahisi unaweza ukawasaidia ukawapa hela. Yani mtu anaweza tu akaja
Kwamba akudate ili wewe unampa hela.
yeah, yani unakuta tu mtu kama kuna mkaka tu alinibeba tu siku moja, "Hey Lizi, nimekupenda sijui ni nini, naomba namba yako," nikampa kwa sababu aliniambia anapaki around hapa atakuwa ananisaidia kwenda nyumbani. I was like okay. Kesho yake ananipigia simu ananiambia, "Lizi, nimekwama, naomba unisaidie 20,000 ya mafuta."
Kirahisi tu.
Hivyo tu yani mimi nikawaza, yani mimi
Kanichukuliaje? Kaniona sponsor.
kaniona shangazi, kaniona mshangazi,
Au ndo nishafikia age hiyo.
sijui yani mpaka nikaona au nimefika, ikabidi nikakaa kwenye kioo kwani mimi mzee. Sasa unaona sasa,
Kwa hiyo wadada wengi ambao wana date na wake na waume za watu na nini ni hivyo.
yani malaya, yani wakataa wakubali ni malaya.
Kweli. Na wewe ndio nilikuwa nakuuliza, kwa hiyo na wewe ushawahi kufanya hiyo kwa sababu ushawahi kudate na mara nyingi.
Yeah.
Kwa ni vitu vya kawaida wale watu wasijaji wana
Yeah, ni vitu vya kawaida, watu wasijaji.
Na maisha yamebadilika sana kwa upande wako. Unahisi kuna namna ambavyo yule mwanaume wako wa kwanza ambaye alikupa mtoto ambaye alikupitisha kwenye magumu mengi yalikufanya wewe ubadilike kufikia kupata haya mafanikio ulionayo wewe?
Yeah. Yeah, I think ingekuwa sina mtoto isingekuwa hapa nilipo.
Usingepata hiyo.
Alafu pia hata isingekuwa mtoto nisingeendaga Uturuki mimi.
Hivi hiyo connection ya wewe na mtoto na Uturuki ilikuwaje?
Kwa sababu
Na Uturuki huko tunajuaga wadada wanajiuza kwenye mahoteli. Waga ni kweli hizi?
hapana wanajiuza, watu wanajiuza. Hata sio lazima Uturuki, hata hapa pa Bongo watu unajua wanajiuza eh. Yeah. Alafu kujiuza si kwenye mahoteli nini, hiyo ni story ya wakati mwingine. Lakini kipindi ambacho ndio nimefukuzwa kazi, kumbuka mimi nimefukuzwa kazi, alafu mtoto yupo kwa bibi yake, wanataka hela. Alafu most of the times mimi ndio nilikuwa natuma pesa. Kwa sababu babake kila akipigiwa simu sina hela, sina hela. Kwa hiyo ilikuwa most of the time natuma hela. Sasa ndio nishafukuzwa kazi, nadaiwa hela za watu za michezo, sina maisha. Mtoto anakuwa atahitajika kwenda shule. Alafu mimi katika kitu ambacho nilikuwa natamani sana, nilikuwa sitamani mtoto wangu aishi maisha ambayo mimi nimeishi. Yaani zile shida ambazo nimepitia mtoto wangu asipitie.
Umezipitia.
Yaani kama ni mimi sijasoma basi mtoto wangu aje asome. Kwa hiyo niliona namna pekee ya kumpatia mtoto wangu hivyo vitu ni mimi nitafute hela.
Na kuna namna ambavyo inakufanya kwamba msichana au mtoto wa kike usipokuwa na wazazi karibu, kuna namna ambavyo unaweza kuwa unafanya vitu ambavyo viko hata nje ya maadili mradi kuishi. Kwa mfano kama wewe ulivyotoka nyumbani umechukuliwa na ndugu akawa anakutreat ambavyo sivyo, huenda ilikupelekea wewe kuwa hivi ulivyo.
Yeah, mimi namlaumu sana mama na baba yangu kwa vitu ambavyo mimi napitia kwenye maisha. Ni shida yote ambayo mimi napitia kwenye maisha, mimi namlaumu baba na mama. Kwa sababu ingekuwa baba na mama wananipenda, wamenisomesha, wameniweka kwenye misingi mizuri, kuna vitu vingi sana kwenye maisha yangu nisingepitia.
Ambavyo vingine hujawahi kuvisema, ni vigumu kuvisema.
Yeah. Yani ni vigumu, yani kuna vitu, yani most of the time sipendagi kuongelea mambo deep sana ya familia yangu, lakini kuna vitu vingi vigumu sana ambavyo nimepitia kwenye maisha yangu ambapo mimi nitawalaumu wazazi mpaka siku yangu ya mwisho.
Na wazazi wanakaa wote pamoja,
Hapana, mama anakaa peke yake, baba anakaa peke yake.
waliachana kipindi ukiwa mdogo, huenda hiyo pia ilichangia wewe kuwa na malezi ambayo sio bora.
Yeah. Yeah.
Lakini hawakukupeleka pia shule.
No, yani unajua nilisimulia hapa juzi jinsi ambavyo nilichukuliwa pale, kuna mtu alinichukua akaniambia nikuchukue nikupeleke kwa mama. Kipindi nipo mdogo akanichukua akanipeleka kwa mama yake, nikaenda kukaa kwa mama yake ndio nikawa naenda shule. Baada ya muda mama
Huyo ni jirani tu mwema au ni rafiki au yale kuchukua kutoka kwa wazazi wako,
kwanza ngoja nikwambie, mamangu mimi aliniacha nikiwa na miezi 6.
kwa baba.
Hapana, aliniacha kwa bibi kwa sababu walivyoachana yeye mama aliondoka, baba akaondoka kivyake. Kwa hiyo kila mtu akawa ameondoka kivyake. Kwa hiyo mimi nikaachwa kwa bibi yangu kwa sababu mimi ndo nilikuwa mdogo wa mwisho.
Kwa hiyo nilivyokaa kwa bibi ya kuna wakubwa wengine wanne, mimi watano.
Au mlikuwa na watoto wengine au wakubwa wengine walienda wapi wao kipindi wazazi wanaanza?
Wapo mmoja tu walikuwa hivyo tu, walichukuliwa na watu tofauti tofauti, shangazi, si mama wakubwa wadogo, hivyo tu wakawa
Baada ya ndoa kufa kule kwa wazazi wenu.
wamesambaratika hivyo. Kwa hiyo mimi mamangu mimi aliniachaga tu nikiwa mdogo, nikaelewa na bibi, nikaja nikaelewa na shangazi. Mimi nimenyonya ziwa la shangazi yangu. Yeah.
Ukiwa na miezi mingapi?
Miezi 6 I think. Ya kwa hiyo mimi nimenyonya ziwa la shangazi kwa sababu naye alikuwa na mtoto, ana mtoto ambaye sisi tunalingana. Kwa hiyo ndo akanichukua kwa sababu ananyonyesha na mimi niende ninyonye, ndo nikakulia.
Yaani mama alikuachaje yani? Yaani alikutelekeza au aliaga kabisa anaondoka kwamba namkuacha na huyu mtoto? Ilikuwaje?
Aliniacha tu hapo kwa naniliu kwa bibi, sio kwa mama yake, kwa mama mkwe yake.
Kwa mama yake. Kwa mama yake sasa. Yes, kwa mama wa baba yako.
Yeah, kwa sababu hapo walipokuwa wanakaa babu yangu mimi ana shamba kubwa sana. Kwa hiyo amewakatia watoto wake mashamba. Kwa hiyo nyumbani kwetu na nyumbani kwa bibi ni karibu.
Ni karibu ni hapo hapo.
Kwa hiyo mara nyingi alikuwa ananichukua ananipeleka kwa bibi, labda anaenda kufanya mambo yake. Kwa hata aliponipeleka kwa bibi, I think alifikiria tu
Akamwacha akamrudia. Mama akaenda juu.
kimoja.
Wewe, pole sana.
Asante.
Na baba yeye aliendelea kukaa pale au naye aliondoka kipindi hicho hicho?
Naye aliondoka. Yeah.
Na after hapo mama iko mlipatana, maisha yalienda kwa upande wa mama?
Hapana, hatujawahi kupatana.
Na ila kuonana mnaonana. Yuko huku da, yuko huko.
Yupo Moshi.
Yuko Moshi.
Yeah.
Na yani hamjawahi kupatana kwa maana ulikasirika baada ya kusimulia, kwa sababu nadhani ulikuwa mdogo.
Sikukasirika baada ya kusimuliwa. Yaani kuna mambo mengine ambayo nilikuja mimi mwenyewe nilijionea. Yaani nikajionea kabisa kwamba hiyo picha ya kwamba mama hatupendi.
Wote.
Anampenda mtoto wake mmoja tu. Na nilisha kumwambiaga hilo. Yaani ni mtoto wake mmoja tu anayempenda, lakini sisi wengine wote, yani mamangu mimi ana uwezo wa kuwakuta yani mama anaweza akatoka asubuhi akaenda zake kibaruani, akaenda akafanya kazi zake, akarudi usiku ashakula amelewa. Akirudi akija kukuta mnapika, anamwaga chakula, anachukua kile chakula anamwaga jikoni.
Na alikuwa pia alikuwa na tatizo la ulevi.
Hataki mle. Ya, hata akiwa hajalewa ana uwezo. Yani mama unaenda, mama ukienda kwake anaamka asubuhi anaenda duka la jirani, yani anakaga sana karibu na maduka, anaenda duka la jirani, anawaambia watu kuleni, kunyweni, chukueni mnachokitaka, alafu bili wanaambia bili atakuja kulipa fulani yuko nyumbani.
Mwanae.
Kwa hiyo unakuta kuna bili 80,000, alafu sio siku moja, ni kila siku. Yani kwa hiyo mpaka nilivyoenda mara ya kwanza nimetumia kama 500,000 ndani ya siku 5, nikasema hapana.
Huko sikai.
Hapana, yani bora hata angekuwa anachukua yeye, like anywe yeye, achukue anachokitaka, lakini kwenda kuambia watu chukueni chukueni, kwa mimi hiyo haiku yeah.
Ilikuwa inakuumiza.
Alafu tena kipindi nimejifungua mtoto, nikawa nimeenda kwake. Nilivyofika wadogo zangu, wadogo zetu wa mwisho ni mapacha wa kiume, wakaniambia dada, yeah, wakaniambia dada, kama unataka kupika pika mapema, kwa sababu mama akija kukuta unapika hicho chakula atakimwaga jikoni.
Ambao walizaa na mwanaume mwingine baadaye.
Mimi nikasema hamna, hawezi kumwaga jikoni kwanza ukizingatia mimi nina mtoto na najua ninanyonyesha, hawezi kufanya hivyo. My friend, I was wrong. Amerudi amekuta hapo sasa ndio nishapika mboga nimeweka hapo, ndio tunachemsha maji ya ugali, si unajua majiko ya kuni yale. My friend alipiga teke moja ile kile chakula kikamwagika jikoni.
Na sababu inakuwa ni nini?
Hana sababu.
Inakuwa sana shida. Wewe hujawahi kufikiria kwenye hilo?
Sijui.
Na hujawahi kutaka kusema labda ana tatizo kwenye akili tumsaidie?
Sijui, labda watoto wake wengine wamsaidie, lakini mimi kwa mimi yani kashanipitisha sana kwenye changamoto nyingi ambazo naona yani mimi mamangu mimi simpendi wala simchukii. Yani naonaga tu sio jukumu langu, kwa sababu kitu kingine sio pombe, kwa sababu mtu mwingine anaweza akazungumzia pombe, sio pombe. Mamangu mimi sijui shida yake ni nini. Yani mamangu mimi anaweza kukupigia simu nitumie hela, ukaambia sina hela, akaanza kukutukana. Yeah. Yani labda ajui kama umekosa.
Hajui kama umekosa, unacho au huna.
Akikupigia simu hakusalimii, unajua ile kukusalimia yeye mwanangu vipi nini nini, hamna, hakusalimii.
Mwanangu vipi?
Yani akikupigia simu usipopokea ni straight anaanza kukutumia message, ulaaniwe, sijui nikija nikifa usije kunizika. Yo, so kwa hiyo hayo mambo mi naonaga kwangu
Baba je, ikoje? Yeye mnawasiliana?
ya baba tunawasiliana somehow, lakini ndio hivyo, ni yale yale tu. Yeah.
Na yeye yuko mkoani huko.
Yeah.
Alioa na maisha yake mengine.
Yeah.
Aise, poleni sana. Watu wanakuwa na maisha tofauti tofauti. Mimi Lili nadhani wewe ni familia yangu na tutakuwa tunapiga story mara nyingi sana. Naamini sasa wewe una biashara sasa hivi umekuwa ukifanya hapa. Najua pia Umesema ni kitu unachokipenda na nini. Kuna mtu anataka kuja kukusupport, anafikaje hapo?
Mi niko Bunju B, njia inayoelekea Mabwepande. Mtu akitaka kuja unaandika Bolt Liz Nail Salon inakuleta mpaka hapa, au Google Map unaandika Liz Nail Salon, au ukifika Bunju B ukiwaambia nataka kwenda saluni ya Liz wanakuleta. Ya, au namba za simu wanaweza kunipigia 0744791840.
Kabisa. Lakini wadogo zako wengine ambao mlizaliwa baba mmoja mama mmoja, mnakaa kuna namna mnawasiliana au ile ku separate kwa wazazi, kuna namna ya kuliwafanya hata nyewe msio na unity ya pamoja?
Tupo, yani tupo tunaongea, tunajuana. Ya tunaongea.
Unajua ila sio ile kwamba sio kiivo yani.
Ya, so kivile yani
Kila mtu ali na maisha yake
ya kila mtu ana maisha yake actually. Japokuwa mimi napatana sana na wadogo zangu ambao baada yangu mimi. Ya, yani napatana nao sana
ambao pia sio wa baba mmoja, si maana yake
ya. Kwa hiyo napatana nao, nawasaidia, tunasaidiana hivyo. Yani wanajua kabisa kwamba nikiwa na shida dada yupo. Ya, kwa
Ila kwa wale ambao mlizaliwa kwa tumbo moja na nini kidogo, ambao ni wakubwa zako na nani,
ya ni si
walikuwa wa kiume,
wa kiume yuko mmoja, walikuwa wawili, mmoja akafariki. Wamebaki wa kiume mmoja na wa kike wawili.
kwa wa kike mpo watatu
Ya, kwa
kwa baba na mama.
ya.
Okay. Na kati ya waliofanikiwa sana ni wewe.
Wote wana mafanikio, wote tunajitahidi most like mimi I think ni mimi, kaka yangu mkubwa na dadangu. Yani kaka yetu wa kwanza, dada yetu wa pili na mimi ndio at least.
Mambo yanaonekana mko vizuri.
Yeah.
Ila hata hivyo mnajituma Wachaga tena.
Tunapambana tu.
Sio vitu.
Wachaga hatuongeagi, lakini tuinuliwe mikono jamani, Wachaga tunajua kutafuta.
Kabisa.
Yeah, Wachaga tunatafuta. Nilikuwa nataka nikuonyeshe message. Yeah, nilikuwa nataka nikuonyeshe message kidogo ambazo hizi message alinitumiaga mama. Yeah. Soma hii hapa, hii hapa ndo nilimtumiaga mama.
Wasomee tu hapo.
Yaani hii hapa,
Alianza juu hapo.
hii message ni ya zamani, hii sitaki, hii nataka tu nikusomee hii message ambayo alinipigia simu. Tena alikuwa ananipigia simu. Nakumbuka ni hiyo siku ambayo nimetoka Uturuki, nimefika nimechoka, alafu tulifika usiku, tulifika na ndege ya saa 9. Kwa hiyo nikawa nimechoka, akawa I think aliambiwa nimekuja Tanzania.
Umekuja.
Kwa hiyo akawa ananipigia simu saa 12 asubuhi. Nikawa sipokei. Nikakuta amenitumia message ananiambia ukipokea simu yangu utajiri wako utaisha. Nikakasirika, unajua vizuri. Nikawa nimekasirika, nikamwambia kwa sababu sio mara ya kwanza kunilaani. Yaani ni haya mambo ya kukwambia sijui ni kifo sije kunizika. Mimi ni mzazi wako, hizo hela unazotafuta hazina faida kama unipi mimi mama yako, unaelewa vizuri. So nikamtumia message nikamuuliza huo utajiri nimeutoa wapi mama? Nimeamka asubuhi nakutana na message zako za kunilaani. Kwani ungeanza hata kuniuliza mwanangu unaendeleaje ingekuwaje? Wewe ni mzazi lakini wakati mwingine unakosea. Ingekuwa sisi ni watu wa hasira tusingekuwa hata tunaongea na wewe. Nikimaanisha watoto wake wote, kwa sababu sio mimi.
Wote.
Wengine yani hawana ukaribu na yeye kabisa. Yani hata kwenda kwake hawaendagi. Unaelewa vizuri. Hata sijui hata kama kumpigia simu wanampigiaga simu. Mimi ndio huwa naendaga kwake sana. Wengine huwa hawaendagi. So nikamwambia ingekuwa sisi tuna hasira tusingekuwa hata tunaongea na wewe. Mama, unajua jinsi watoto wako wakija kwako kama hatuna hela hadi chakula ukikuta tunapika unakimwaga jikoni. Aya. Nikamwambia dada yangu, nikamtaja dada yangu, nikamwambia ndio mtoto wako pekee unayempenda na wote tunajua hilo, lakini tumenyamaza.
Unahisi kwa nini anapenda huyu?
Akanijibu akaniambia utajua mwenyewe.
Akasema hivyo. Kwa nikuulize sasa, unahisi kwa nini huyu anapenda?
Sijui kwa sababu ni mtoto wake wa kike wa kwanza.
Ndo wa kwanza kabisa.
Yeah.
Ambaye alimpata kwa mwanaume mwingine au kwa huyu?
Kwa baba yetu, huyu ni dada yetu mkubwa. Yeah. And I think pia sababu nyingine ya kumpenda ni kwa sababu dadangu mimi aliondoka akiwa mdogo. Yani walivyoachana pale na babangu, walivyoniacha hata dadangu aliondoka. Alafu dadangu mimi akawa ameendaga Uganda, akaenda kutafuta maisha.
Mwenyewe.
Yeah, kwa hiyo alivyorudi akarudi tayari ana yuko vizuri kidogo.
Yuko vizuri.
Kwa hiyo ni picha ya kwanza mamangu anamuona nayo tayari ana ya amemletea zawadi, amemletea vitu.
Yuko vizuri.
Kwa hiyo yani ile
Yes, na kama nakuelewa.
Yeah, na anajua kabisa kwamba I think dadangu akiendaga, dadangu mimi ni mtoaji. Unaelewa vizuri, ni mtoaji, ananunua zawadi, ananunua nguo, ananunua nini. Kwa hiyo anampelekea mama nguo, anamtoa out, anampa hivyo maisha, anamchukuaga mpaka anamleta huku Dar, anamnunulia vitu hivyo. Kwa hiyo I think ndio maana ya kwa sababu ya sasa kipindi hicho ambacho yuko proud na yeye tayari kashajipata, sisi hatuna mia.
Anakuwa proud na yeye kwamba na mtoto na nini. Nyie hamna chochote. Ndio kwanza mnajitafuta.
My friend. Unajua mimi nashangaga wazazi wengine, unakuta mtu anasema hey, unajua sina chakula, mamangu ameniletea vitu, nimetumia vitu kutoka kijijini.
Nashangaa. Huyu alipata mama wa namna gani?
Alafu kitu kingine ambacho napenda, naomba niwaambie watu jamani, huu msemo wa kuambiaga, unakuta mtu anasema jinsi ambavyo ameteseka kwa sababu ya mama yake, unakuta mtu anasema eti mama ni mama tu, mama huwa hakosei. Huu msemo ndio huwa unasababisha wazazi wengi sana wanawafanyia watoto wao mabaya, kwa sababu wanajua jamii itakuwa upande wao, jamii itawaambia kwamba hamjakosea, mmefanya kitu ambacho kiko sawa.
Wana Uko sawa.
Unaelewa vizuri. Unakuta mzazi anafanya makubwa maovu na maovu, lakini jamii inamwambia kwamba hujakosea, uko sawa.
Wewe ni mama.
Ya, hichi kitu ni kibaya sana. Yaani watu, yani ukiona mtu anamwongelea mama yake anasema mama yangu kanifanyia hivi, mama yangu na hasira, please, kama mama yako wewe amekulea vizuri, anakupenda, mshukuru Mungu, muombee aishi maisha marefu, lakini kama hujui maumivu ya mtu ambaye amepitia, usimcrush mtu. Unajua vile unapomwambia mtu ni mama yako tu msamehe, ni kama umeadharau maumivu yake. Unaelewa vizuri. Unakuta
Wakati mwingine mtu akizungumza anatoa ile sumu, anapata kupona pia.
yeah, and I think kwa sababu mimi huwa naongeaga ndio maana hata sina kisasi. Ingekuwa labda nakaa na hivyo vitu moyoni hivyo yani.
Ingekuwa mbaya zaidi.
Yeah, alafu unajua kitu kingine ambacho huwa kinaumiza sana ni nini? Mtu unakuta labda naishi na mpenzi, mpenzi wangu ananikosea. Mtu peke yake ambaye mtu unaweza ukampigia simu kuongea naye ni mama.
Ukashare naye ni mama.
Alafu ukiangalia sasa huna mama wa kumpigia simu kuongea naye. Kwa hiyo unakuwa na yale maumivu, una maumivu mara mbili. Unaelewa vizuri?
Maumivu ya mpenzi huku na mama yako.
Maumivu ya mama. Yaani kila ukipata matatizo lazima mkumbuke mama. Unakuta hata huku mjini kuna mambo hayaendi sawa, unatamani hata uende kijijini ukajifiche. Lakini ukifikiria ukienda kwa mama wakati huna chakula, huna nini, atakuja amwage chakula jikoni, atakuja akikutukana, atakuja kufanyia hivi. Unachoka, unashindwa hata kwenda. Kwa hiyo watu waache huu msemo wa kusema mama ni mama tu eti hakosei. Wanakosea na wenyewe si binadamu bwana.
Ni binadamu.
Yeah.
Kwa ujifunze tu kuwatendea hata watoto wako pia, kubalance ile upendo, usiegemee sehemu moja.
Yeah, yani upendo usikae ukaegemea sehemu moja. Alafu huo upendo wa kuegemea sehemu moja sometimes unaweza ukafanya hata sisi wenyewe tukachukiana.
Kweli kabisa.
Yeah, kwa sababu kama nikiona unampenda wewe ndio unayependwa na mama, alafu mimi sipendi na mama, yani kuna ile wivu tu itatokea, mimi nitakuchukia, which is not nice. Na huu msemo wa watu kusema mama ni mama tu, mimi nawashangaga sana wanawake ambao wanasemaga mama ni mama tu hakosei. Waga ninakuwa na wasiwasi sana watoto wao wanawatreat vipi, kwa sababu kama wewe ni mzazi alafu unasema mama ni mama tu hakosei, inamaanisha unaweza ukamfanyia mtoto wako kitu kibaya.
Yes.
Ya, kwa kusema kwamba eti mama ni mama tu sikosei.
Sikosei.
Ya, unaweza ukamfanyia mtoto wako kitu kibaya ukamuumiza, lakini moyoni mwako unasema ah, mama ni mama tu sikosei. That's bad.
Kabisa. Nadhani wamepata funzo sana, na ndio maana ulivyoniuliza mwanzo kwa nini umekuja kuni interview, nadhani vitu vya kujifunza kwenye jamii ni kama hivi. Unaona sasa tumepata kitu au?
Sasa
Mimi ni kushukuru sana Lizi, na umekuwa mshikaji, umekuwa mwana ambaye nikipigia simu tunapokeleana, na Mungu aendelee kukubariki, anyoshe mkono kwako. Maisha yapo, kwa sababu nadhani tumezaliwa kuja kuyaishi hayo maisha yawe ya magumu mazuri, lakini sasa hivi una enjoy.
yeah, sina joto hapa, joto linafanya kuwa mweupe.
Kiyoyozi kipo, ofisi nzuri, wadada ambao mmejipata. Mimi niseme asante sana, na kwa wale ambao mnapenda kumsupport, ambaye mtamuona kupitia BinaTV, mpe tagi, mshike. Ni mdada ambaye ana muonekano, anaweza hivi Diamond akikuhitaji kwenye video yake sana anakupata tu, naenda kwa video vix, au ndo Zuchu ataandika maumivu tena.
Yeah.
Sielewi.
Hapana, yani mtu akinitaka kwenye, mtu yeyote akitaka kwenye music videos ama kwenye movie, kitu chochote kile, sasa hivi I think I'm ready.
Na huyu mume uliye naye utafanya
Hana shida. He's very supportive actually.
anaelewa kwamba unatakiwa ujipambanie mwenyewe pia wakati mwingine.
Yeah. Anaelewa afu anajua kwamba mimi ni mpambanaji. And I told him kwamba napenda sana ku create content. Kwa hiyo mara nyingi huwa ananiulizaga akaunti yako inaendeleaje?
Yes, ukuaji na nini.
Yeah. Yeah, anauliza akaunti yako inaendeleaje hivyo. Na mara nyingi pia I think kwa sababu content creator wa Tanzania huwa hawalipwi. Yeah, kuna wakati alikuwa anafuatilia aone jinsi ambavyo atanifungulia akaunti ya Marekani.
Za nje. Yes, itakuwa vizuri zaidi.
Yeah.
Hizo uhakika unakuwepo.
Yeah.
Hongera sana, una mtu ambaye naona anakuwazia mazuri pia. Mimi nadhani tumalize, tutakuja kupiga story siku nyingine, lakini mimi nikushukuru sana. Na wenyewe watazamaji wangu mimi niwashukuru sana, mmekuwa mkitusupport sisi kama BinaTv. Na sisi pia tunawashika watu wengine mkono, wanaonekana namna wa support. Endelea kusubscribe channel yetu ya BinaTv. Mimi naitwa Mr. Ma Promo. Mpaka saa mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.